Haka ka kifaa haka. Hii inaitwa timer switch. Hii ni kifaa ambacho unaweza kutumia kama wewe ni mfugaji wa kuku wa mayai, unataka kuku wako wao wanataga sana mayai. Yaani wao wanataga kulingana na ratiba ile inayotakiwa. Huwa tunasema kwamba inatakiwa kuku wapate joto masaa 16 kwa siku. Yaani kwamba masaa 16 wao wanapata mwanga. Ina maana hii inaweza kukusaidia wewe kuitumia kwenye zile taa zako za kwenye banda, kwamba ukaseti kwamba muda fulani iwe inaruhusu taa kuwaka na muda fulani iwe inaruhusu taa kuzima. Mfano, unataka iwe inawasha saa 12 kamili asubuhi taa, kwamba itawasha saa 12 asubuhi kufika saa 1 itazima, then itakuja kuwasha hizo taa tena saa 1 jioni hadi saa 4 usiku. Hii ukiitumia ina maana itakwenda kusaidia wewe kuhakikisha kuku wako wanapata masaa yale 16 ya mwanga ili kuku waweze kutaga kwa ratiba nzuri. Kwa hiyo nawashauri wafugaji kwenye zile taa za nani za kwenye mabanda ya kuku ambao wanataga, hakikisheni mnatumia timer switch ili ziwasaidie kucontrol masaa ya mwanga katika banda la kuku, kwa sababu hata kusema labda wewe ndio unawasha na kuzima, unaweza kuna siku zingine unaweza kujisahau, labda asubuhi ile saa 11 umesahau kuamka kuwasha taa ili zipate masaa 2 ya mwanga, then uje uongeze na masaa mengine 4 ya jioni kwa ajili ya kufikisha masaa 16 ambayo kuku anayetaga mayai anatakiwa kupata. Tumia kifaa hichi, kitakusaidia.
Katika video inayofuata nitaeleza jinsi gani unaweza ukatumia hii timer switch kwa ajili ya kuunganisha kwenye hizo taa ili ikusaidie kuseti masaa yako ya mwanga katika banda la kuku wanaotaga. Kwa hiyo kama wewe ni mara kwanza kuingia katika channel hii, gusa neno subscribe liko chini ya video hii, pia gusa kengele itakayojitokeza ili tuweze kujua wangapi wanatufuatilia katika channel yetu, tuendelee kutoa video zaidi.